Kwa hiyo hakuna ujanja ukilingania dawa ya mitume, lazima utapata mambo moja kati ya matatu. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu hutuba ya juzi niliyoitoa hapa imewagusa makafiri wengi sana, wameguswa na hiyo hutuba, bali imewauma sana. Sasa mimi natoa indhari kwa sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, mimi nakuomba wewe Muislamu, ikiwa unanihusu moja kwa moja au wewe ni rafiki yangu wa karibu, tunalinganiana, tunasemana mambo fulani ya kidini, na kuomba ukiona kuna uzito kwa upande wako wewe, tulia hivyo hivyo, usiniambie chochote, kwa sababu utashiriki na wao, utakuwa pamoja na makafiri kwa hilo unalolifanya wewe. Ukaja ukaniambia bana ustazi, mimi bora usilinganie masuala ya Krismasi na Pasaka, wewe usiongee mambo mengine, na kuomba usiniingilie kwenye jambo hilo, kwa sababu mimi nazungumza haki, nazungumzia dini ya Allah. Kwa hiyo wewe niache, litakalo nikuta ni mimi, si wewe Muislamu, na kutahadharisha. Lakini pia usishirikiane nao makafiri ambao wanapanga njama dhidi yangu, usishirikiane nao, kwa sababu utakuwa munafiki. Siku ya kiyama utavutwa kama wanafiki. Jiweke kando. Hii sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, nawapa indhari makafiri wote ambao wananijadili mimi na kunisema mimi kwa haya niliyosema, kwa sababu ninasema watu wasishiriki Krismasi, na nasema tena Krismasi ni sherehe ya makafiri, wewe Muislamu usishiriki. Ubatizo ni ibada ya makafiri, wewe Muislamu usishiriki. Mimi nasema kwa kinywa kipana kabisa, na nasema hivi, mimi makafiri wote nitashirikiana nao katika mambo ya kununua, kuuza, na nikasema hata ikiwa kafiri anataka nimchinjie mnyama wake nitamchinjia, lakini siko tayari kushiriki ibada, bali nitawakataza Waislamu wote watakaoshiriki katika ibada za kikafiri. Na Krismasi ni ibada ya makafiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, nataka kutoa indhari kidogo, au nataka kusema maneno kidogo ya kutahadharishana kulingana na mazingira yetu ambayo tunaishi hapa, tukiwa tumezungukwa na makafiri wengi. Kwa hiyo natoa indhari kidogo hapa. Tuliwahi kusoma maneno hapa wakati tunasoma kitabu cha Muqaddima fi Tauhidi, utangulizi katika kumpokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna maneno yanasema, ma huwa al-gharadhu al-asasi min ba'thi al-anbiya'i war-rusul, ni yapi malengo ya kutumwa manabii na mitume? Tukaona al-gharadhu al-asasi min ba'thi al-anbiya'i war-rusul, malengo ya kutumwa manabii na mitume, huwa rabtu an-nasu bi rabbihim, huwa rabtu an-nasu bi rabbihim, ni kuwarudisha watu kwa Mola wao mlezi, maana wamefanya kufuru, wamemshirikisha Allah. Tunawarudisha, acheni kufuru, acheni shirki, rudini kwa Allah. Haya ndio malengo ya mitume wote kuanzia Adam mpaka mtume wa mwisho Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini nikiwakumbusha kidogo mambo ambayo ukichukua nafasi ya manabii au manabii wote wana sunna tatu hawazikosi hizo. Sunna ya kwanza, makafiri watajikusanya kwa ajili ya huyo nabii ili wamfanyie moja kati ya mambo matatu: wamuue au wamfunge au wamtoe katika mji. Kwa hiyo yoyote ambaye atachukua kazi ya manabii lazima sunna hii akutane nayo, yaani watapanga njama makafiri kwamba huyu jamaa sasa amekuwa ni kirusi, kwa hiyo tufanye maarifa. Moja kati ya mambo hii ni sunna, haikwepeki, Lazima utakutana nayo ukilingania dawa sahihi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lazima mambo matatu hayakwepeki kwa makafiri. Watapanga njama kwamba huyu jamaa sasa hakuna ujanja zaidi ya kumuua, au jamaa huyu bwana tumfunge, au jamaa huyu tumhamishe mji wetu. Mambo matatu hayakwepeki haya. Na hili tumeona kwa Nabii Ibrahim. Baba yake ni miongoni mwa makafiri walikoka moto ili wamchome Ibrahim. Kwa kuwa alikuwa anafanya kazi ya dawa ya Allah, moto ukaambiwa kuwa baridi na salama. Kwa Ibrahimu haukumdhuru ule moto. Kwa hiyo ukiwa mkweli na unalingania dawa ya kweli, basi lazima mambo matatu asikukwepe. Lakini pia mnamkumbuka Yusufu nyinyi. Yusuf aliwekwa jela, na tena ikabidi mfalme yule akamtoa kwa sababu ya kutafsiri ndoto. Aliwekwa jela kwa maana ya kwamba halikwepeki hilo. Mambo matatu hayo huwezi kuyakwepa. Lakini mmesahau mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifukuzwa na makafiri ili wamuue, mpaka mahala akafika akajificha kwenye chumba, amejificha chumba ili asiuawe. Moja katika maswahaba akamwambia, mimi nitalala hapa ili wakija wanione mimi waniue mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapita mbele ya makafiri na hawakumuona na akapita. Kwa hiyo hakuna ujanja ukilingania dawa ya mitume, lazima utapata mambo moja kati ya matatu. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu hutuba ya juzi niliyoitoa hapa imewagusa makafiri wengi sana, wameguswa na hiyo hutuba, bali imewauma sana. Sasa mimi natoa indhari kwa sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, mimi nakuomba wewe Muislamu, ikiwa unanihusu moja kwa moja au wewe ni rafiki yangu wa karibu, tunalinganiana, tunasemana mambo fulani ya kidini, na kuomba ukiona kuna uzito kwa upande wako wewe, tulia hivyo hivyo, usiniambie chochote, kwa sababu utashiriki na wao, utakuwa pamoja na makafiri kwa hilo unalolifanya wewe. Ukaja ukaniambia, bwana ustazi, mimi bora usilinganie masuala ya Krismasi na Pasaka, wewe usiongee mambo mengine. Na kuomba usiniingilie kwenye jambo hilo, kwa sababu mimi nazungumza haki, nazungumzia dini ya Allah. Kwa hiyo wewe niache, litakalo nikuta ni mimi, si wewe Muislamu, na kutahadharisha. Lakini pia usishirikiane nao makafiri ambao wanapanga njama dhidi yangu, usishirikiane nao, kwa sababu utakuwa munafiki. Siku ya kiyama utavutwa kama wanafiki. Jiweke kando. Hii sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, nawapa indhari makafiri wote ambao wananijadili mimi na kunisema mimi kwa haya niliyosema, kwa sababu ninasema watu wasishiriki Krismasi, na nasema tena Krismasi ni sherehe ya makafiri, wewe Muislamu usishiriki. Ubatizo ni ibada ya makafiri, wewe Muislamu usishiriki. Mimi nasema kwa kinywa kipana kabisa, na nasema hivi, mimi makafiri wote nitashirikiana nao katika mambo ya kununua, kuuza, na nikasema hata ikiwa kafiri anataka nimchinjie mnyama wake nitamchinjia, lakini siko tayari kushiriki ibada, bali nitawakataza Waislamu wote watakaoshiriki katika ibada za kikafiri. Na Krismasi ni ibada ya makafiri, kwa sababu kwanza wanasema Nabii Isa alayhi salatu wassalam ni mtume wetu sisi. Wanasema kwamba amekufa na akafufuka, ameuawa na akafufuka, na alikufa kwa sababu ya dhambi zetu. Ina maana hata wale waliomuua pia wao zile dhambi zile walizozifanya za kumuua pia wao watasamehewa waliomuua wale, maana tayari wamekufa kwa sababu ya dhambi zetu. Lazima kuambia watu. Kwa hiyo mimi ninakuambia kwa sababu, nikimalizia, kwa sababu hii juzi nilipotoa hii hotuba hii nimekuwa nasodolewa sana na makafiri, wananisodoa. Bali mbaya zaidi, jana napita sehemu, huyo mtu mara ya kwanza, huyo mzee mtu mzima, mara ya kwanza amenisema, wewe unakaa unatusema sisi, unatuambia makafiri. Hakutosheka na hilo, siku ya pili akaniambia, bali akawatuma na wanafunzi wangu, nenda mkamwambie shekhe wenu. Lakini mbaya zaidi, jana akanisema na kunitukania mpaka mama yangu, akanitukana matusi ya nguoni. Mimi sikumsemesha chochote, kisa nimekataza watu wasile vyakula vya makafiri, nimekataza watu wasishiriki katika masuala ya ubatizo na ubarikio. Ubatizo, huwezi kuwa Mkristo mpaka ubatizwe. Yaani unatolewa kwenye Uislamu unaingia kwenye Ukristo. Sasa Nikisema haya nikiwaambia watu wangu nina ubaya gani? Yaani wewe nikikwambia mimi sitaki uende kwa jirani fulani, sitaki uende kwa Juma. Jirani yangu anaitwa Juma, usiende kwake. Kwa nini? Pale kwa Juma bana wana tabia mbaya, wanakadha. Mimi nakosa gani kumkataza mwanangu asiende? Nakataza Waislamu wasishiriki sherehe za kikafiri. Miongoni mwa sherehe za kikafiri ni Christmas. Miongoni mwa sherehe za kikafiri ni Pasaka, mwaka mpya. Hizi ni sherehe za makafiri. Wewe Muislamu usijiingize. Sasa wewe ukiona mimi bwana, mimi na wenzetu hawa, wenzetu kwanza sisi haturuhusi kusema makafiri ni wenzetu. Makafiri wamemkataa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mimi nakuambieni, natoa indhari kwa yote ambaye anaona ninayasema hapa si haki, basi anyamaze kimya kama ni Muislamu. Na ambaye anaona yeye ni kafiri na anaona mimi ninawaonea, maana tunang'aniziwa sana sisi Waislamu tuingie katika sherehe zao Christmas na sisi tushiriki, tuweke maua kwenye ofisi zetu. Itafika mahali sasa mtaweka misikitini maua kuonesha kwamba ni Christmas hiyo. Sisi hatuna neno sisi. Sisi Waislamu safi, sio kwenye ibada. Nisema ibada ni kitu kinajitenga. Ama mashirikiano mengine, na wanaona hapa mimi kwenye mashirikiano mengine, kwani wao sio mashahidi? Hapa kuumwa mtu hapa mimi nikambeba kwenye gari, kampeleka mpaka hospitali akiwa ni mgonjwa. Ina maana mimi nashirikiana na nyinyi katika mambo mengine, lakini ibada hapo tuna stop. Christmas utasherehekea peke yako, Pasaka peke yako, ubatizo peke yako, kipaimara peke yako. Haya mambo ya kiibada usinilazimishe. Sasa kama hivi nikisema hivi ni kwamba na wanyanyapao wa Kristo, na iwe hivyo. Kama nikisema sitaki kuishirikiana ibada na Waislamu wote wasishirikiane ibada ni kuwanyanyapaa, basi sawa, wacha tuwanyanyapae, maana mmeshaanza uadui. Kwa hiyo insha Allah Taala ni hii indhari nilikuwa naitoa, sababu nimeona maneno yanazidi. Nikitoka huku nasodolewa, nikitoka huku narudisha vidole. Mimi naamini wale wanaolingania dawa ya manabii hawakosi vitu vitatu: kuuawa, kufungwa au kuondoshwa katika mji. Kwa hiyo naamini yule kafiri wa kweli lazima ataumia na atatafuta mbinu tatu hizo, mojawapo aifanikishe. Na mimi nasema Allah hawezi kumkubalia kufanikisha isipokuwa mpaka na akiweza kufanikisha basi ni neema hiyo, ni janna. Nikimalizia, wakati niko Nduruma nalingania kule na kusomesha, nilishtakiwa kwenye ofisi ya kijiji zaidi ya mara tatu, na nikiwa mwenyewe kama mimi, alhamdulillah, nikawa ninashinda zile kesi zote zisizopungua tatu sehemu tofauti tofauti, wakinishtaki, ametuambia hivi, ametufanyia hivi, nikawa napelekwa kwenye ofisi ya kijiji. Maana kule wao wana utaratibu wa kijiji, ikiwa amekufa Muislamu, Wakristo na Waislamu wote mnatakiwa mshiriki. Usiposhiriki unapambuliwa, utachukuliwa mbuzi wako au kuku wako. Basi mimi nikaona mbele si sawa kidini. Kwa hiyo nikashtakiwa mara tatu kwenye ofisi ya kijiji, lakini alhamdulillah kesi zote nikashinda. Vijana wa pale wengi ni Wamasai, wakakaa wakamfuata yule mwenyeji wangu ambaye mimi ndio amenileta pale, wakamwambia huyu kijana tumeshamshindwa. Kwanza ni msemaji vizuri kwenye kesi anaiweza, maneno anayapanga. Sasa tunakuambia wewe, tumeshashindwa mbinu zote, hivi sasa tunaenda mbinu ya mwisho, tunakuambia wewe ili usije ukatulaumu baadaye. Akaja akaniambia yule kijana. Baada ya kuniambia nikamwambia hivi, wewe fahamu, kawaambie mimi pale ninapolala nafunga na msumari, kuna msumari nafunga na ni kweli sio uongo, mlango wa bati. Kwa hiyo waje, lakini wapate idhini ya Allah. Na nikaendelea na dawa alhamdulillah mpaka atakatokea aliyotokea, ndo nikarudi mji wetu huu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba wale wanaolingania dawa ya manabii hawakwepi vitu vitatu: kuuawa, kufungwa au kuhamishwa mji. Hiyo ni sunna. Kwa hiyo umeamua kulingania dawa ya manabii, kubaliana na hilo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta,